Wafanyibiashara wa soko ya Gikomba kuwa na tabasamu baada ya serikali na Wizara ya Viwanda humu nchini kuwa na majadiliano ya kuweka mikakati maalum ya kuzingatiwa na wanunuzi pamoja na wafanyibiashara wa nguo za mitumba humu nchini kadri wanavyoeleza.
Kwa majina naitwa Edward Bogwa, mimi ni mfanyibiashara Gikomba, na tunashukuru serikali kwa tufungulia mtumba. Tulikuwa tumeathirika kwa hizo siku, hatukuwa tuna mizigo ilikuwa imeingia. Tunashukuru kwa vile sasa tuko na imani hiyo mizigo itaanza kuingia kutoka sasa. Sasa tunashukuru serikali ile mambo yote imetufanyia, sasa tunaishukuru sana. Na ile mambo yote walikuwa wanataka tushughulikie, tutaendelea na mipango yote kuangalia mambo ya mtumba, usafi nini, yote tutafuata yote.
Kwa majina naitwa Virginia. Sana sana tumefurahia juu ya vile mtumba imerudi. Sasa vile wameturudishia tunafurahia sababu sasa hata hiyo hasara tumeenda itarudi. Tutaweza hata kusomesha watoto.
Vilevile wamempongeza Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa kukubarisha nguo aina ya mitumba kurejelea sokoni, hii ikiwapa tumaini ya biashara zao kurejelea hali ya kawaida.
Kwa majina naitwa Michael Mushiri, mimi ni mfanyikazi wa Gikomba. Nimekaa Gikomba zaidi ya miaka 20, lakini kutoka wakati ule corona ilikuja mambo ilibadilika. Juu sasa kutoka wakati ule mtumba iliambiwa isikuje, sasa tulianza kuhangaika. Ile stoko zilikuwa huku zote tumeshauza, zote zimeisha, lakini biashara nayo yenyewe iko chini. Lakini tumeshafurahia kulingana na vile mkubwa wetu Uhuru alisema mtumba ianze kukuja. Sasa tunamshukuru pia ni kusema hivyo juu sasa sisi ni hasara. Sasa huku ndio tunatafutia uga yetu, watoto tunalizia huku, watoto wanasomea huku. Sasa tunajaribu kuhangaika hivyo, lakini tumeshukuru viatu itaanza kukuja. Hata hii makoti unaona nikiuza, sikuwa nikiuza, nauza juu ya shida ya mizigo.
Kwa majina ni Anko, hapa Gikomba nimejulikana kama Anko. Nashukuru vile Mheshimiwa Rais ameruhusu nguo kukuja. Vile zitaanza kukuja hivyo hatutahangaika sana vile tulikuwa tunahangaika. Customer watakuwa wengi.
Wamesema wako tayari kufanya kazi na kufuata mikakati iliyowekwa kama kuvalia barakoa wakati wote wakiwa katika shughuli zao za kawaida, pia kutumia sanitizer mara kwa mara.
Ningependa kuambia wa customer wetu wale ambao wanatoka nje sehemu mbalimbali za hapa Kenya wakuje, sababu soko tumetengeza sawa. Sanitizer tutawapatia, maji ya kunawa mikono tutawapatia, na tutakuwa na huduma poa kulingana na heshima yenu.
Zikikuja sisi tutafurahia sababu ile serikali yote inataka tutafanya, kama ni kuoga, kusanitize na kuvaa mask always, na tukifungua sasa tutafuata masharti yote.
Wafanyibiashara katika soko ya Gikomba wamehisi serikali kulegeza kamba katika sekta ya ushuru ili waweze kupata mapato ya kila siku na kujikimu kimaisha.
Kwanza kabisa nashukuru vile kumefunguliwa, kwa sababu huku Gikomba tunakuwa watu wamesoma. Hata mimi unaniona niko na Bachelor of Commerce account. Tunashukuru kwanza vile kumefunguliwa, na ningeomba pia bidhaa ile tax, ile VAT ama ile tax inatolewa kwa serikali ipunguzwe pia, kwa sababu mali iko juu, hakuna mali.
Imekuwa ni baada ya mwezi mmoja baada ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuagiza Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Viwanda humu nchini wapate kikao pamoja ili kujadiliana mikakati maalum ya kufuatia katika kurejesha nguo za mitumba humu nchini. Nikiripotia Mwangaza TV Mwale saa 1, jina langu ni Maureen Wanjiru.
Soni biri, soni biri, soni biri, kiga baridi, soni biri, soni biri, soni biri.